Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Mwenyekiti wa Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni, Mbunge na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Ludigija, Mkuu wa Wilaya ya Ilala, kimwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, lakini pia nayo heshima kutambua uwepo wa Mufti wa Jamhuri ya Kenya, Mchungaji George Fupe, Makamu Mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania, Mchungaji Dr. Elias Silayo, Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tambua Mzee Azim Dewji, Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mchungaji Dr. Israel Maasa, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano, wajumbe wa Bodi ya Wadhamini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa kamati za maadili na Jumuiya ya Maridhiano kutoka mikoa yote nchini Tanzania. Tambua uwepo wa chifu wa Masai, washauri wa kamati za amani na makundi yote yaliyowakilishwa hapa. Natambua uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Salum Haji Othman. Natambua pia wingi wa kina mama walezi wakuu wa maadili katika taifa letu, kina mama wote waliomo humu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni sana. Napenda kuanza hotuba yangu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uhai, lakini pia kibali cha kukutana hapa siku ya leo. Na napenda kuzishukuru kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa kukubali, maana wangeweza kukataa pia. Asanteni kwa kukubali mimi nije kushiriki kongamano hili kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alipenda lakini hakuweza kujumuika nanyi katika tukio hili muhimu la kitaifa kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo. Mheshimiwa Rais alifurahi sana kusikia mmeandaa kongamano hili, na ninaomba mpokee shukrani zake za dhati kwa kuendelea kuliombea taifa letu amani, umoja, utulivu na maendeleo. Aidha, na mimi kwa niaba ya serikali napenda kuzipongeza kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya ambayo imesaidia kujenga maelewano baina ya viongozi na waumini wa dini mbalimbali na kuhimiza amani miongoni mwa Watanzania. Serikali inathamini sana mchango wenu huo ambao umeendelea kuifanya nchi yetu kuwa ya mfano wa kuigwa ndani na nje ya bara la Afrika kama taifa la amani, umoja, utulivu na kimbilio kwa walio wengi. Sasa naomba nitangulie kukiri kwamba Mheshimiwa Rais aliponiagiza Kwamba nimwakilishe kwenye jukumu hili, nilipata kigugumizi, sababu nilijiuliza nikaseme nini na viongozi ambao ndio walimu wetu na walezi wa maadili katika taifa letu. Kwa hiyo nitajaribu, lakini najua wengine mna hata shahada za uzamivu kwenye masuala ya maadili, lakini maadamu nimepewa jukumu hili nitasema. Ndugu viongozi, ninyi kama viongozi wa dini mnayo nafasi ya kipekee na mchango mkubwa katika kufundisha na kulinda maadili mema na kukemea mwenendo mbaya katika jamii yetu. Naamini mmechagua kujadili swala la maadili kwa kuwa ni wazi kabisa hivi sasa taifa letu na dunia kwa ujumla linapitia katika changamoto nyingi za mmomonyoko mkubwa wa maadili kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo malezi dhaifu na utandawazi holela. Hivyo sisi kwa upande wa serikali tungependa viongozi wa dini muendelee kutusaidia kupaaza sauti kukabiliana na mmomonyoko wa maadili. Na naomba niseme baadhi ya matukio na mwenendo usiofaa tunaoona katika jamii yetu. Na naomba sana radhi pale ambapo nitatumia lugha au maneno ambayo hayapendezi masikioni mwetu, na hususan kwangu mimi ninapokuwa mbele ya mama zangu. Kwanza ni ukatili wa kijinsia. Katika taifa letu tumeendelea kushuhudia matukio ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto yakiripotiwa mara kwa mara sehemu mbalimbali za nchi yetu. Takwimu kutoka Jeshi la Polisi kwa mwaka 2021 zinaonyesha kuwa makosa yaliyoongoza kwa idadi kubwa ni ubakaji, makosa 5899, lakini mimba kwa wanafunzi 1677, ulawiti matukio 1114. Sasa najiuliza, hofu ya Mungu imepotelea wapi? Sasa kwa maoni yangu haya yote yanatokana na mmomonyoko wa maadili na hasa katika familia na jamii yetu kwa ujumla. Na hivyo ni lazima kama jamii tutambue haki ya msingi za mtoto, ikiwepo haki ya kuishi, haki ya kulindwa, kuendelezwa na haki ya kutobaguliwa. Watoto ni hazina muhimu kwa taifa, na miongoni mwao ndipo tunatarajia kupata viongozi wa taifa letu, viongozi wa dini na wataalamu katika fani mbalimbali. Hatuna budi kuwa na mifumo imara ya ulinzi kwa watoto wetu katika ngazi ya familia, mtaa, mashuleni, madrasa, vyuoni na sehemu nyingine ili kulinda haki na ustawi wa watoto wetu. Kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha watoto wanakuwa katika mazingira salama na katika maadili mema. Imefika wakati sasa tukemee vitendo hivi bila woga wala aibu na kuchukua hatua. Na katika jambo hili tusilindane, tuwafichue wahusika. Na napenda natumie fursa hii kwa kweli kukemea vikali Ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto wa kike na watoto wa kiume kote katika nchi yetu. Na nawahakikishia kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi. Na bahati nzuri, wakuu wa vyombo mko hapa. Ninavitaka vyombo vyote vya dola kuongeza nguvu kupambana na ukatili dhidi ya watoto. Lakini kadhalika, ukatili dhidi ya wanawake, mama zangu, mama zetu, nao umekithiri, na wote tunafahamu ni kinyume cha maagizo ya Mwenyezi Mungu katika dini zote, na ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo jumuishi na endelevu. Ukatili wa mama zetu katika nchi yetu unachukua sura ya vipigo, usafirishaji haramu wa binadamu, ukatili wa kingono, ndoa za utotoni, ukeketaji na hata mauaji. Sote hapa tunasikia au tunasoma juu ya ukatili uliopitiliza kwa wanawake kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, jinsi wanawake wanavyonyanyaswa, kudharauliwa, kupigwa na hata kuuawa kinyama kabisa. Kwa mfano, matukio ya unyanyasaji dhidi ya wanawake kwa mwaka 2021 yalikuwa 20,897 na mwaka 2020 yalikuwa 28,126, na ninaamini zipo kesi zaidi ambazo hazikufika kwenye vyombo vya dola. Sasa mkiwa kama viongozi wa dini, naamini ninyi ni mashahidi wazuri kwa yatakayotokea katika jamii yetu. Kwa ninawasihi muendelee kushirikiana na serikali kupaza sauti zenu ambazo zinaheshimika sana, kukemea vitendo hivi viovu na pia kukataza mila na desturi zote katili zinazodhalilisha au kumnyima mwanamke haki zake za msingi. Si hivyo tu, hivi karibuni tumeanza kusikia baadhi ya wanaume nao kunyanyaswa na wake zao, hadi wameanzisha chama cha kuwaunganisha kupinga ukatili na dhuluma wanazofanyiwa. Hili nalo halipaswi kufumbiwa macho. Jambo la pili ni mimba za utotoni na ongezeko la watoto wa mitaani. Tatizo la mimba za utotoni na watoto wa mitaani bado lipo nchini, na sababu kubwa zinazotajwa kusababisha ni malezi, utandawazi na hali ya umaskini katika kaya. Baadhi ya wazazi wameacha kutimiza jukumu lao muhimu la malezi kwa watoto na vijana kwa visingizio mbalimbali, ikiwemo kuvurugika kwa ndoa, ambapo watoto na vijana wetu hulazimika kulelewa. Utandawazi na hali ya umaskini katika kaya nazo zinatajwa kuchangia baadhi ya watoto kuingia katika matendo maovu na makundi hatarishi, ambapo matokeo yake ni pamoja na kuacha shule na kuwa na watoto wa mitaani, kufanya yasiyofaa katika jamii na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, kama kutumia madawa ya kulevya, vitendo vya wizi, ujambazi, kukosa heshima, ulevi na kufanya vitendo vya ngono hata mpaka juu ya makaburi. Ni mambo ya kutisha kabisa na ni laana. Mimi naamini kwa dhati kuwa vijana wetu wakifundishwa mila na desturi sahihi na kushika mafundisho ya dini, wakawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, maovu mengi yatapungua.
Kwa hiyo ninawasihi ninyi viongozi wetu wa dini, dini zote, viongozi wa kimila na wazee, tusaidiane na serikali kulea watoto na vijana wetu kimaadili, kwani wao ndio warithi wa taifa letu. Kama tukiwaandaa vyema, hakika mustakabali wa nchi yetu na watu wake utakuwa kwenye mikono salama. Jambo la tatu ni ukahaba, tena kwa upana wake. Jambo hili limezidi kuenea, lakini tabia hii haikubaliki katika mila na desturi za Kiafrika na dini zote. Wazazi kutowajibika ipasavyo katika malezi ya watoto ni moja ya sababu ambazo zinatajwa kuwa chanzo cha tatizo hili. Na wengi wa wahusika wanakiri kuwa jambo hili walifundishwa aidha na ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi majumbani au wageni wakifika katika familia husika. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu wa dini, mtumie majukwaa yenu kutusaidia kupaza sauti, kufundisha waumini wenu na kukemea vikali jambo hili, kwa kuwa ni kinyume kabisa na utamaduni wetu na madhara yake kiuchumi na kijamii ni makubwa sana. Jambo la nne ni biashara ya dawa za kulevya. Janga hili bado lipo nchini pamoja na kazi nzuri inayofanywa na mamlaka husika, lakini limeendelea kuathiri afya na ustawi wa watu wetu na hasa vijana ambao ni nguvu kazi muhimu ya taifa. Wengi tumeshuhudia jinsi vijana wengi wanavyopoteza kabisa mwelekeo wa maisha na hata wengine wamekufa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tatizo hili kwa kiasi kikubwa linaathiri afya za vijana, linaathiri jamii na uchumi na kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Baadhi ya vijana wetu wamekuwa zezeta na wengine wanajihusisha na makundi ya kihalifu. Kwa hiyo kupitia kongamano hili napenda nitoe wito kwenu na Watanzania wenzangu, kwa pamoja tushiriki katika mapambano haya kwa kutoa elimu kwa jamii kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kutoa taarifa na kuwafichua wote mnaowafahamu au kusikia tetesi kuwa wanajihusisha na biashara hii ya hovyo, biashara ambayo inaua Watanzania wenzetu. Lakini jambo la tano ambalo ningependa kusema ni mmomonyoko wa maadili sehemu za kazi, na hasa rushwa na ufisadi. Vitendo vya rushwa na ufisadi wa mali ya umma ni miongoni mwa mambo yanayohatarisha na kutishia uhai, ustawi, tunu, uchumi na msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Na inasikitisha kuona taasisi zinazoongoza kwa shutuma za rushwa ni taasisi ambazo zinategemewa na wananchi kuwa mstari wa mbele kutoa na kutetea haki. Kadhalika, wanaojihusisha na ufisadi ni viongozi na watumishi wa umma ambao ni waumini wa dini mnazoziongoza, ambao wangetarajiwa kuwa waadilifu na mfano wa kuigwa katika jamii. Viongozi wa dini, na waomba tena, tusaidieni huko makanisani na kwenye misikiti kukemea rushwa, wizi na tamaa ya kujilimbikizia mali haraka haraka kwa njia zisizo halali, kwa Kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu hapendezwi na sadaka inayotokana na rushwa wala ufisadi au ujambazi. Kwa hiyo ni vema tujikumbushe jukumu la kupambana na rushwa pamoja na ufisadi sio la serikali peke yake, ni letu wote. Wakati serikali ikijitahidi kuimarisha mfumo wa utoaji huduma ili kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi, nawaomba sana viongozi wangu wa dini mkemee matendo haya na kuendelea kuwaelimisha wananchi madhara ya kutoa rushwa pamoja na kushiriki kuhujumu mali za umma. Kwa upande wetu kama serikali, tutaendelea kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo hivi bila kujali cheo au nafasi yake katika jamii. Jambo la sita ni uharibifu wa mazingira na utupaji wa taka ovyo. Napenda nitumie nafasi hii kuwasihi kupitia majukwaa yenu muendelee kuisaidia serikali katika kuwaelimisha waumini kuhusu usafi na uhifadhi wa mazingira. Sasa hivi karibuni nchi yetu ilikumbwa na uhaba mkubwa wa maji katika maeneo mengi ikiwemo hapa Dar es Salaam, ambao kwa kiasi kikubwa ulitokana na ukame, ambapo sasa vyanzo vingi vya maji vilikauka. Na haya yanachangiwa na tabia watu kupitia shughuli mbalimbali ambazo zinaathiri mazingira kama uchomaji moto ovyo, ukataji wa miti kwa ajili ya mbao na mkaa, hasa mkaa, lakini pia shughuli za kilimo na kutupa taka ovyo ovyo na nyingine kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia zipo taratibu, na hasa mijini, zipo taratibu zisizofaa za kutapisha vyoo wakati wa mvua zinaponyesha. Kwa napenda nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa dini mtusaidie kuongeza msisitizo kwa waumini wenu kuhusu kudumisha usafi na uhifadhi wa mazingira na kuhakikisha vijana wetu wanakuwa katika maadili mema ya kupenda kutunza mazingira kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu viongozi na washiriki wenzangu, serikali inatambua na kuthamini sana mchango wa dini zote katika kujenga maadili mema ndani ya jamii yetu. Serikali ina matarajio makubwa sana na viongozi wa dini zote katika nchi yetu katika kukuza maadili mema, kuwa role models kama ilivyosemwa hapa, yaani kuwa mifano ya kuigwa na kukemea yale yasiyofaa, na hasa mambo manne. Kwa tunatarajia kwamba mtakuwa mstari wa mbele kufundisha watoto, vijana na familia maadili mema kupitia mawaidha au mahubiri, na iwe kwa maneno na matendo, na kukemea yale yasiyo mema yanapotokea. Kwa hiyo kama ni nguo zisizositiri mwili mzikemee, maana naambiwa kuna sijui migongo wazi, kuna nguo fupi, kuna mitepesho, kuna lugha za matusi, lugha za kihuni, mila potofu. Hizi msisite, mtukemee bila woga. Lakini ya pili, viongozi wetu wa dini na taasisi zenu, msaidie waathirika wa ukosefu wa maadili kwa hali na mali. Najua mnafanya, lakini muongeze na kutoa ushauri nasaha ili kuwawezesha waathirika warudi kwenye mwenendo ulio mwema katika jamii. Lakini jambo la tatu, tunawatarajia mvisaidie na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kulinda na kusimamia maadili katika nchi yetu.
Lakini la nne ambalo nalo lina nguvu sana kwa uzoefu wangu, tunaendelea kuwaomba msikome kuiombea nchi yetu amani na ustawi wa Watanzania wote. Sandugu viongozi wangu wa dini, kuna jambo moja ninapata kigugumizi tena kulisema, lakini nitajitahidi kulisema kwa lugha nyepesi kidogo. Maana kumwambia mkubwa wako na wakubwa wangu ndio mmekaa hapa, viongozi wangu wa dini, kuwaambia madhaifu sio jambo jepesi. Na nitangulie kuwaomba radhi wale nitakaokuwa nimewakwaza katika hili. Viongozi wa dini ni kioo cha jamii, na hasa katika swala tunalojadili la maadili. Kulingana na mafundisho ya dini zetu, viongozi wa dini ni wawakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hiyo ninyi ndio mnaotufundisha na kutuelekeza kwa Mungu kulingana na mafundisho ya vitabu vitakatifu, lakini pia kupitia matendo yenu. Kwa ajili hiyo, jamii inawatarajia kuwa mtakuwa kielelezo cha maadili mema na mfano wa kuigwa. Ndiyo maana inapotokea kiongozi wa dini amekosea au amenenda kinyume cha maadili, jamii inapata shida sana kumuelewa. Kwa hiyo kama viongozi wa dini ni muhimu mjiepushe na migogoro ndani ya taasisi zenu. Sisi viongozi wa serikali tunasikitika kupokea taarifa za migogoro inayotokea ndani ya taasisi za dini, na baadhi yenu mmekuwa mkikimbilia serikalini na mahakamani kushtakiana kwa migogoro ambayo mngeweza kuzungumza na kutatua wenyewe. Na kiini cha migogoro hii ukiangalia kwa karibu ni aidha uchu wa madaraka, ubinafsi, uchu wa fedha, matumizi mabaya ya mali za taasisi za dini na ukiukwaji wa katiba za taasisi zenu za kidini. Kwa kweli jambo hili linaleta taswira mbaya kwenu viongozi wa dini na taasisi mnazoziongoza. Jamii inashindwa kuwaelewa, kwani kama viongozi wetu mnayo dhamana ya kutulea kimaadili na kutuonesha njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ninapenda kwa unyenyekevu kabisa nitumie fursa hii kuwasihi sana viongozi wangu wa dini zote kuepuka migogoro, lakini pindi inapotokea basi muhakikishe mnaisuluhisha mapema kwa kuzingatia sheria, miongozo na taratibu zinazokubalika. Ninaamini ninyi mkizingatia maadili mema, itakuwa rahisi kwetu, itakuwa rahisi sana kwenu kutufundisha, kutukaripia na kuionya jamii bila kunyoshewa vidole ninyi wenyewe. Sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi na madhehebu yote ya dini hapa nchini. Waheshimiwa viongozi na washiriki wote, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ni vema niseme kidogo baadhi ya changamoto mlizozieleza. Kuhusu hili la baadhi ya wakuu wa mikoa na wilaya kutotoa ushirikiano wa kutosha kwa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, napenda nichukue fursa hii kuwakumbusha tena wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa kamati hii. Na kwa nafasi hii namuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu Atumie mamlaka yake kuwaandikia wakuu wa mikoa wote kutekeleza agizo hili. Lakini pia, waheshimiwa viongozi wangu wa dini, pale mtakapokuwa hampewi ushirikiano na bila maelezo yaliyonyooka, basi milango yetu iko wazi, tujulisheni ili tuchukue hatua za kukwamua. Kuhusu suala la kupatiwa ofisi na vitendea kazi, naomba niseme kwamba serikali itashauriana na wadau mbalimbali kuona namna bora ya kutatua changamoto hii, na bila shaka tutashauriana na uongozi wa kamati ya amani na maridhiano. Lakini waziri wa mambo ya ndani uko hapa, uanze kulifanyia kazi jambo hili mara moja. Mwisho, napenda kuwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa, na sisi viongozi na watumishi wa serikali tunaohudumu hivi sasa, na mfanye hivyo bila kuchoka, ili tuweze kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi yetu na watu wake kama tulivyojiwekea. Na waomba muendelee kutumia nafasi zenu kutufundisha, kutuonya na kutushauri pale inapobidi kwa maslahi ya Mama Tanzania. Asanteni sana kwa fursa hii nzuri. Ukiondoa tule mwaliko wa rafiki yangu Sheikh Alhadi ya kuongeza mwanachama wa wake wenza, huko anisamehe. Asanteni sana kwa kumtia moyo rais wetu na kumwombea. Kazi anayofanya ndugu zangu ni kazi ngumu. Siku anazoniachia madaraka hapa akisafiri, najua mwenyewe maumivu ninayopata. Kwa mumtie moyo rais wetu, anafanya kazi nzuri. Lakini nimejifunza mambo mengi sana katika mkutano huu. Leo nimejifunza haki na ukweli. Nimejifunza kumbe maadili maana yake rahisi tu ni njia ipasayo. Nimejifunza umuhimu wa kuwa na viongozi wenye maadili mema. Tunamshukuru na nimesikia mazuri yaliyosemwa na Mufti wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo niwaahidi tu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, niwaahidi kwamba tutashirikiana kwa karibu na Jumuiya ya Maridhiano na Kamati ya Amani. Nadhani ombi langu ni moja tu, kwa kuwa Jumuiya ya Maridhiano imekwisha kuandikishwa kama tulivyoambiwa na waziri mhusika, pengine mlitafakari muone uwezekano wa kuunganisha Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano ikawa kitu au chombo kimoja. Lakini hili la msaada wa kufanya vikao, hili nalo tutalitafakari, na kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ulifanyie kazi. Mimi siamini palipo na wazee kama jambo linaharibika jambo. Kwa hiyo baada ya kusema haya mengi sana, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nawatakia kongamano lenye mafanikio, na tunaomba mtupatie mapendekezo yatakayotokana na majadiliano yenu.
Na sasa ninayo furaha kutamka kuwa kongamano la viongozi wa dini wa